Kumbuka, mara nyingi mtu anapopita kwenye pito gumu, mtu anapoguswa kumsaidia sio kwa sababu tu ya lile pito, ni kwa sababu ya kile kipindi alichokuwa anaweza aliishije na watu, kile kipindi alichokuwa anaweza aliweza kufanya nini kwa watu. Ni vizuri unapopata nafasi ya kufanya jambo, usifanye kwa ajili ya kulipwa. Fanya kwa ajili ya wajibu wa kiroho, ambapo tunaamini kila tendo jema lina thawabu katika ufalme wa mbingu na mengine tunalipwa hapa duniani. Nikukumbushe, kuna mtu mmoja alikuwa ni mfalme, aliitwa Hezekia. Kwa nafasi ya ufalme ni kwamba kila kitu angeweza kukipata, kila jambo angeweza kulimiliki, lakini siku alipoumwa, siku alipougua, Mungu akasema na nabii wake Isaya ya kwamba ugonjwa ambao anaugua nao Hezekia, ugonjwa ule hatapona, ni lazima tu atakufa. Kwenye kitabu cha Isaya sura 38 kuanzia mstari wa kwanza. Hezekia aliposikia kwamba ni neno la Mungu linasema kwamba atakufa, na kama Mungu akisema kwamba atakufa hawezi kujitetea kwa namna yoyote ile. Unajua, kwa nafasi ambazo tunazo kiuchumi, tunasema kwamba pesa zetu zitatutetea, ndugu zetu watatutetea, marafiki zetu watatutetea. Kuna wakati marafiki, ndugu na pesa haviwezi kukutetea, bali matendo mema na kumcha Bwana ndiko kutakako kusaidia. Tamani sana kumcha Mungu, tamani sana kutenda matendo mema kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hezekia alikuwa ni mfalme, alikuwa na nguvu katika utawala, lakini kwa neno la nabii Isaya alipoambiwa kwamba tengeneza mambo ya nyumbani kwako, kwa maana ugonjwa huu hakika utakufa, alipogundua kwamba ni sauti ya Mungu inayosikika kwenye kinywa cha nabii wa Bwana, Hezekia alishuka chini. Biblia inasema kwamba akageukia ukutani, akaanza kumkumbusha Bwana. Akaanza kumkumbusha Bwana ya kwamba Bwana, mimi katika hali ya uzima wangu nilitenda mambo haya na haya na haya. Tena Biblia inatumia kwamba Hezekia alilia sana sana. Machozi yake yalikuwa si tu kwa ajili ya ule ugonjwa, machozi yake yaliambatana na matendo mema. Kuna wakati unamwomba Mungu akuponye, Mungu akusaidie, Mungu akujibu mahitaji yako, Mungu akupatie haja ya moyo wako unayohitaji. Lakini yale maombi yanasindikizwa na nini? Yale maombi yana kitu gani ambacho kinaweza kikamshawishi Mungu? Ukweli wa mambo, Mungu anamjibu kila mtu anayemuomba, lakini kuna vitu vinavyoweza kumshawishi Mungu akajibu mapema au akaghaili hasira yake. Mambo ya kiroho ni kama mahakama. Mahakama inasikiliza kesi pande zote mbili, lakini naangalia yule ambaye ana haki ndio anaweza kupata haki yake. Biblia yangu inaniambia kwamba baada ya Hezekia kulia na kumkumbusha Bwana yale matendo aliyowahi kuyatenda, Bwana akasikia machozi yake, akasikia kilio chake, akasikia mahitaji yake. Kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa 9. Haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Manake Mungu aliyasikia maombi ya Hezekia kwa sababu aliweza kumkumbusha Bwana. Na wewe unao nafasi ya kumkumbusha Bwana yale ambayo umeweza kuyafanya kwa ajili ya ufalme wake. Shida yako inayokusumbua ni ndogo sana kama ukienda mbele za Bwana kwa namna ya kipekee. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho tena mtaimba kwa akili pia. Kwa hiyo unahitaji kwenda mbele za Mungu kiupekee. Unahitaji kwenda mbele za Mungu kiupekee. Peleka yale ambayo umewahi mbele za Bwana.
Mkumbushe Bwana. Isaya sura 43 mstari wa 26, unikumbushe na tuojiane. Mungu anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unahitaji kueleza na kumkumbusha Bwana yale ambayo umewahi kuyafanya. Mwambie Mungu, niponye. Kumbuka mimi nilikuwa hivi na hivi. Mungu niponye, nataka nikutumikie. Mungu ondoa tatizo kwa watoto wangu, nataka wakutumikie. Mungu ondoa shida hii, nataka nikutumikie. Mwambie, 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 mwambie Mungu unahitaji kazi. Mungu anakuuliza unahitaji kazi kwa ajili ya nini? Wakati mwingine pengine umetanguliza mapenzi yako peke yako. Unahitaji mke, ni kwa ajili ya nini? Peleka hoja mbele za Bwana ili Mungu aangalie sawa sawa na haja ya moyo wako. Kumbusha yale ambayo umewahi yatenda katika ufalme wa mbingu. Mkumbushe Bwana umewahi kufanya nini, raba ya dosa ya. Mkumbushe Bwana vile ulivyowahi iombea ndoa yako, vile ambavyo uliwahi waombea watoto wako, vile ambavyo umewahi kufanya hivi na vile. Mwambie Bwana, kumbuka niliwahi omba, kwa nini umeruhusu jambo hili litokee? Mwambie Bwana, ghairi hasira yako, ingilia kati jambo hili. Mkumbushe Bwana. Napoendelea kuomba na wewe wakati huu, utaona nguvu ya ajabu sana inakushukia. Kuna mtu ambaye uko na mimi katika maombi haya na ujumbe huu, Mungu anakukumbusha ya kwamba kuna kitu uliwahi kifanya, kuna jambo ambalo uliwahi kulifanya ukaombea alafu ukasahau, na Mungu anakuambia kwamba nikumbushe kwamba uliwahi omba kwa ajili ya jambo hili. Kuna vitu vingine tumepewa sio kwa sababu ya nguvu zetu, kuna kipindi tuliomba tukasahau. Mwambie Bwana anakukumbusha, mimi ndiye ambaye nimekuja mbele zako Bwana, mimi ndiye ambaye niliwahi kutumikia kwa jambo hili na lile, mimi ndiye ambaye nilikuwaga hivi na vile. Mkumbushe Bwana, mwambie Bwana, mimi ndiye yule mwanamke niliyekuwa nasafisha kanisa, mimi ndiye yule mwanamke niliyekuwa naomba, mimi ndiye yule, mimi ndio yule. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, utaona nguvu ya ajabu inakushukia. Mwambie Bwana, mimi ndiye yule ambaye nilikuwa nawasaidia wajane yatima. Mwambie Bwana, mimi ndio yule, mimi ndio yule, nimekuja Bwana, nimekuja Bwana, nimekuja Bwana. Bwana anakusikia, Bwana anaangalia machozi yako, Bwana anaangalia shida yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mimi ndiye yule niliyekuwa tasa, mimi ndiye yule ambaye nilikuwa sina kazi, mimi ndiye yule niliyekuwa masikini, walionicheka, walionidharau, ndio yule, ndio yule Bwana. Mwingine uko naomba maombi ya toba pengine, mwambie Bwana, mimi ndiye yule ambaye niliwahi kutumikia, nimekuja tena Bwana, unisafishe, unioshe Bwana, unirejeshe tena. Ninaomba Bwana unirehemu, naomba Bwana ulitume neno lako la uponyaji juu ya maisha yangu. Mimi ndiye yule ambaye nimehangaika kwenye makanisa mengi, mimi ndiye yule ambaye nimeombewa kwa namna nyingi, mimi ndiye yule ambaye nimekataliwaga na watu lakini nikakukubali wewe. Mimi ndiye yule ambaye Bwana nimeacha familia yangu nimekufuata wewe. Mimi ndiye yule ambaye niliacha dini yangu nimekuja kwako. Mimi ndiye yule ambaye Bwana nilidharauliwa nikasema wewe Bwana ndiye Ebeneza. Mimi ndiye yule Bwana niliyekuhubiri katikati ya watu ambao walikataa, watu waliotutenga na kutucheka. Mimi ndiye yule niliyekuhubiri Bwana. Yakumbuke yote hayo Jehova. Mkumbushe Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba uyapokee maombi haya, uyafanye kawe maombi yenye usikivu mbele za Bwana, uyafanye maombi yangu yakapokelewe na wewe, ukafanye maombi yangu yakawe na nguvu mbele zako, ukafanye maombi yangu Bwana akapata kibali mbele zako. Rebo ya saya, mwambie Bwana, mimi ndiye yule, mimi ndiye yule. Mwambie Bwana kusamee, mwambie Bwana kuoshe, mwambie Bwana yakumbuke mahitaji yako, mwambie Bwana, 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 kumbuka, kumbuka, kumbuka nilivyokutumikia, kumbuka Bwana nilivyoacha yote nikakufuata wewe, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana. Haina maana Bwana umesahau, lakini ulisema kwenye Mathayo 8:17 unawapenda wakupendao, wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Inahitajika bidii Bwana, nami naongeza bidii kukutafuta, naongeza bidii kukuomba Bwana. Hata kama nilikata tamaa Bwana, nitie nguvu, nikumbushe kwamba inawezekana, nikumbushe kwamba ndio uliyenisaidia jana juzi, nilipopita kwenye hatari kubwa, nilipopita kwenye ile ajali ukaniokoa. Bwana, una makusudi na mimi. Kama moyo wangu ulitaka ukate tamaa, moyo wangu ulichoka, moyo wangu uliugua, moyo wangu ulikata tamaa. Maana maandiko yanasema kwamba kilichotarajiwa kikichelewa moyo ugua. Wewe na moyo wangu uliugua Bwana, nikumbushe na mimi Bwana ya kwamba wewe uliyeniokoa majuzi utaniokoa na leo, utanisaidia tena Bwana, nitapona, watoto wangu watapona, utanipatia uzao, utarejesha tena afya yangu, utarejesha tena maisha yangu mazuri, uchumi wangu utarejea Bwana. Na kuamini wewe na kutumaini wewe. Mungu akutie nguvu mahali ulipo, Mungu akuwezeshe.
Huenda nguvu ya Mungu imekushukia, unaendelea kuomba, endelea kuomba sawa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Na wewe ambaye kuna mahali panakusumbua, umehojiana na Mungu katika maombi ya kuhojiana na unatamani Mungu akutetee. Wewe unasikia ujumbe huu na ndani unasikia kuugua, ndani unasikia mzigo mkubwa. Gusa mahali panapokusumbua. Kama kuna mahali panakusumbua, Ezekieli naye alikuwa anaumwa, alikuwa kwenye hatari ya kufa kabisa, lakini Mungu aliweza kurejesha tena afya yake. Hata wewe anaweza kurejesha afya yako ukiamini kupitia jina la Yesu Kristo. Gusa mahali panapokusumbua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtu huyu amegusa mahali panapomsumbua. Huenda Bwana amegusa kifuani, mwingine miguuni, mwingine tumboni, mwingine Bwana mgongoni, mwingine kichwani, mwingine Bwana mwili mzima una matatizo. Mimi ni mtumishi wako, ninaomba Bwana kwa ajili ya neno lako mponye mtu huyu. Kwa ajili ya neno lako muondolee teso hilo. Kwa ajili ya neno lako akaone badiliko. Kwa ajili ya neno lako ili ulitimize, maana umesema Bwana unalitimiza neno lako. Kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Bwana, timiza kwa ajili ya mtumishi wako. Timiza Bwana kwa ajili ya neno lako. Timiza Bwana kwa ajili ya mimi ninayeomba. Naomba Bwana mponye mtu huyu. Kwa imani yako pokea uponyaji. Kwa imani yako uwe mzima. Kwa imani yako takasika. Kwa imani yako nenda kaone badiliko. Utakapoamka siku ya kesho ukaone namna ya ajabu ya kiuponyaji. Haijalishi vipimo vya madaktari vimeongea nini, ninakuponya kupitia jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Wewe umebarikiwa na ujumbe huu, unatamani ende kutumia jumbe zingine kila napotoa, au kwa mwingine unawiwa kujiunganisha na ujumbe huu kwa sadaka yako, na tuko na ujenzi wa kanisa, unatamani pengine ujiunge na ujenzi wa kanisa kwa sadaka yako au sadaka ya shukrani, unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako au namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kwa mahubiri mengi na maombi mengi. Uwe na wakati mzuri.